Pendeza my brother.
Ba, thank you so much my brother.
Sasa hivi tunaongea mimi na wewe ni saa 9:30.
Yeah.
Pengine show ulianza ni saa 9 kamili, tufanye hivyo. Ni usiku sana, lakini bado mashabiki wamekaa, wamesimama, wamesikiliza performance na bado wakavibe na wewe. Leo tuwape shavu mashabiki zako.
Eh bwana, kwanza mimi niseme tu kwamba nawapenda sana kwa sababu bila wao hata nisingekuwepo hapa pia. Ila ndo mfano nimekuja hapa na mfano nahojiwa leo na nyie hapa, nimekutana na nyie. Kwa hiyo mimi niseme nawapenda sana, lakini pia nimeshukuru kwa sababu mimi sio mtu wa show za oya wewe mikono juu, lakini kwa muda kama huu ni kwamba ni mtu ambaye nahitajika na mashabiki zangu pia. Ila nimepanda, nimeona tabasamu lao, nimeona wanafurahi, wanasikiza mziki kwa umakini. Mimi nimeenjoy sana na niseme nawapenda na bila wao hakuna mimi pia.
Wazungu hawakukosea kusema ladies first.
Yeah.
Tumeona pia ni watoto wa kike wa kibao wapo na walikuwa wanaimba sawa na wewe. Yaani tukienda I wish watoto wazuri nao I wish vile vile. Na watoto wa kike tukiwapa value, ni kitu gani ambacho next time ukikaa chini Kusah unaandika unasema hii inaenda kuwagusa next time napiga show pengine muda mkubwa zaidi kuliko saa 9?
Bwana, kwanza kikubwa ni kwamba sikubweteka. Kwa kidogo ambacho walinipatia na kuniamini nimekitumia, nimefanya vitu vikubwa sana ambavyo viko ndani, na I think kuanzia tarehe 10 mwaka huu nitaanza kuwastajabisha watu na kumuona Kusah mwingine kabisa katika ulimwengu wa muziki. Kwa hiyo mimi naombea niombee tu. Yeah, man.
Umepiga mziki lakini pia ulituachia EP hivi karibuni and of course imefanya vizuri, shemeji yenu nini, ngoma nyingi ambazo zimefanya vizuri, and of course ulipiga show kwenye baadhi ya nchi ikiwemo na Kenya pia ulienda ukapiga performance. Experience ambayo ulipata Kenya na the way ambavyo mapokezi ya mashabiki wako Tanzania na mziki wako ulivyo, ni vipi tukikupa nafasi ya kucategorize, ni wapi unahisi mziki wako wana mapokeo zaidi na wewe?
Bwana, kwanza hata ukiingia YouTube ukifika Kenya pale sasa hivi ukibonyeza I wish na don't care, ni namba ambazo ziko kwenye top 100 mpaka sasa hivi, yani kwamba zinafanya vizuri sana. Naweza mimi nikifika show Kenya najaza kuliko hata Bongo. Kama mwana nimeenda Mombasa nimechukua sehemu ni beach nimejaza, maklabu najaza. Kwa hiyo kwa upande wangu nimevuka pakubwa sana, ila nisingevuka kama nyumbani nisingekubalika. Kwa hiyo naheshimu nyumbani, ila kwa nafasi yangu kwa Kenya, mimi kuna watu mpaka najua mimi ni Mkenya. Yaani Kenya watu kibao mimi ni Mkenya hadi nikifika Kenya. Kwa hiyo mimi mziki wangu kwa kule uko sehemu kubwa sana, na si mimi tu, wasanii wengi, Jay Melody, Marioo, kaka yetu Harmonize, my brother Diamond, mziki wao uko juu sana kule. Yeah.
Nikupongeze Kusah, ushawahi kushare post ambazo ulizungumzia kuna baadhi ya watu ambao ni Watanzania lakini wanateseka wakiwa wapo nje, ukashare kwa wananchi pia waweze kulijua hilo swala. Na wewe pia ni moja kati ya mhanga ambaye ulienda kule kwa ajili ya show, kuna mambo yakatokea. Labda leo kidogo katika hizi misunderstanding utuelezee kwa ufupi situation ambayo imetokea na kipi kifanyike ili kuboresha mazingira ya shows kwa wasanii kutoka nje ya Tanzania.
Bwana, mimi kwanza uko nilichofanywa Qatar sio mimi wa kwanza. Karibuni wasanii wengi walioenda huko wamefanyiwa hivyo, Harmonize, Jay Melody, kuna jamaa anaitwa sijui Moya David huko Kenya, watu kibao wamefanyiwa hivyo, lakini nahisi wao hawakufikia muda wa kuthubutu kuambia watu hicho kitu ambacho kimewakuta. Mimi nilifika kule nikatapeliwa na nikapewa mpaka ticket fake za kurudia, nikafika hoteli haijalipiwa hela. Kwa hiyo nikaandaliwa show na show haikufanyika pia. Ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu kiliniumiza na nikahisi kwamba kwenda nisiende tena kule Qatar kufanya show, lakini kuna wengine wataenda pia kule, so kikiwakuta hiki itakuwa kwangu mimi nitajisikia vibaya. Kwa hiyo naona niwaambie watu kwamba bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Inabidi wasanii tuwe professional sana, hasa katika swala la mikataba na kupewa pesa zetu. Sio bwana chukua asilimia 50 njoo huku. Hiyo kitu tuifute sana sasa hivi, tufanye vitu professional, tufanye vitu vikubwa. Juzi nilikuwa naongea na kakangu AY, akaniambia bwana, sasa hivi sheria ni kubwa sana. Kwa hiyo ukiona hata nchi zetu watu wafahamu, chukua hela yako asilimia 100 yote, ondoka na pesa yako yote. So tujifunze vitu kama hivyo, na kabla ya kufanya vitu pia tuwaulize watu ambao walishapita huko pia, kwa sababu wako wengi sana. Kwa hiyo tujifunze kupitia, lakini pia kikubwa niliposti posters ya Qatar, wajitokeza mada zangu kibao sana DM kwamba bwana kule wanauzwa wanafanya nini. So nilifikisha kwa ubalozi na ubalozi alishughulikia hilo swala na mpaka sasa hivi anasaidiwa pia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Hongera sana bro.
Asante my brother.
2022 ni mwezi ambao ni mwaka ambao wakati unaanza wakasema 2022 ni mwaka ambao tunatoka kwenye usingo. And of course walifanikiwa kwenye hilo. Tunaenda 2023. Tutegemee watatu pia.
Kwanza tutegemee mtoto mwingine anakuja, lakini pia tutegemee mafanikio mengi. Unajua sasa hivi nimekuwa na familia na majukumu mengi sana ambayo yananihusu mimi. Kwa hiyo kuna vitu vingi havitegemee kuhusu maisha yangu, achana na muziki tu. Yeah.
Ishakuwa kawaida kwa Kusah kuwa kila stage huwa haichukulii poa. Sijawahi kuona stage yoyote ambayo unapanda inakuwa ni kama kawaida, kama wasanii wengine wakishatengeneza fan base huwa wanapanda. What's the inspiration behind this?
Mimi ninachoambia tu kwamba kazi ni kazi na haiwezi kuwa kazi kama usipofanya kuwa kazi. Lazima uweke kidogo hata akili, hata si kwa wingi, lakini lazima uweke akili kidogo. Sababu huo muziki ndio unafanya nakula, muziki ndio unafanya wao wote wanakula, muziki unafanya videographer wangu anakula, manager anakula. Kwa hiyo ni lazima nichukulie serious pia, kwa sababu before sikuwahi kupata kile ambacho nakipata. Kwa hata nikiwa kwenye show nakumbuka kwamba bwana mimi sikuwa hapa. Mimi nikachukua la Fiesta yote nikawekeza kwenye show yangu tu, kwa sababu najua kuna kesho na kesho kutwa pia katika muziki wangu. Yeah.
Hongera sana, tunategemea mtoto wa pili kutoka kwa Manono.
Inshallah, inshallah.
Umejiandaje?
Mtoto ni heri na akija akifanikiwa kuja, nimejiandaa kwa ukubwa sana. Kama sasa hivi mnanipa riziki wa Tanzania, mnanisupport ndugu zangu watangazaji, kwa hiyo ninachopata si haba pia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Of course Kusah, mara kadhaa kuna show kuwa unaambatana na mama, lakini sasa hivi kama Fiesta hapa hatujamuona nini.
Yeah. Kwanza mama yuko na kazi, anafanya kampeni za corona, yuko mikoani. Ana almost wiki mbili sijaonana naye sasa hivi, yuko huko mikoani. Kwa hiyo anahangaika kwa upande wake, anahangaika kwa upande wangu, lakini tuna chati, tunaongea video call, tunaombeana dua kwenye show. Kwa hiyo namshukuru kwenye kila kitu na niseme nampenda sana.
So siku zote kwenye shughuli kama hivi kila mmoja anampa bless mwenzake na mambo yanakuwa yanaenda poa.
Yeah, sana, na hawezi amini, anajua kila kitu changu, nalipwa shilingi ngapi, nashuka saa ngapi, nafanyaje, yani kila kitu anajua. Yeah.
So mpaka password anazo.
Yani bro, kila kitu.
Safi sana.
Anajua kila kitu kuhusu mimi.
Kusah, kwa kuanza kwa ukongwe wako kwenye game, kuna namna watu wanakufanisha na kina Dayo, wasanii ambao hivi ni kweli wewe upo yani tokea uanze ni sawa watu kulinganisha na kina Dayo na wasanii wengine ambao wametokea hivi karibuni?
Ikitokea amenifananisha si mbaya, lakini na Dayo pia ni msanii mzuri, kina platform, kina nani, wasanii wazuri sana. Kwa hiyo kufananishwa nao mimi kwangu sio kitu kibaya, ila niseme tu kwamba wale mimi ni wadogo zangu. Walinikuta kwenye game na vitu vingi pia nimewashauri, tunaishi poa pia. So I think respect ya Blaza imekuwa kubwa kuliko watu wanaofikiria. Mimi nimeanza kutoa video ya kwanza 2012, so you can imagine ni kitu kikubwa pia.
Asante brother, asante sana brother.
Yeah. Yes.
The love, the love.
Yeah. Nakubali.
Sawa.
Yeah.
Moja katika breaking news ambazo zilitokea Tanzania ama zilitrend ni wakati ambao ulishusha post ndefu ulipoenda kuperform Dubai na Qatar, sorry.
Yeah. Qatar.
Na hii sio mara ya kwanza imekuwa ikitokea kwa wasanii. Unahisi labda kuna mtu ambaye hakupata fursa ya kuisoma ile post yote, unahisi ni nini kinatokea mpaka watu ambao ni promoters wanafelisha wasanii wetu wanaoenda kuperform huko?
Hilo nimelijibu na nimelijibu clear kabisa. Sema tu nirudie kujibu pia. Ila niseme tu kwamba ni kutokuwa makini, lakini pia mapromota wengi ambao wako nje wa nchi za jirani jirani ni matapeli wengi wao. Yaani wanafikiria katika kuingiza mfuko wao pale chochote kitu alafu wao kuacha kiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa serious, ni kuwa makini na kazi zetu na kuhakikisha kila kitu kinaenda sahihi unapofika katika nchi za watu pia.
Yeah. Sasa Kusah, meneja amenigusa hapa, nimeomba tumalizie la mwisho.
Yeah. Yeah.
Tunapenda kuona wasanii wana generate kwa pamoja, collaboration nyingi, wanakuwa katika umoja, especially kizazi chenu nyinyi, kizazi cha streamers, and of course mnakikimbiza sana. Na juzi tu pia kupitia Ziki Diamond alizungumzia swala kwamba anawish kuona wasanii wote wakifanya kitu kimoja kwa pamoja, kushirikiana kutengeneza mziki mzuri ambao hata wa nje wanafanya. Nyinyi mmejipanga vipi? Kwa sababu kuna baadhi ya comment wanasema pengine hichi kizazi chote kiishe, kianze kizazi kipya cha mziki ndio kije kifanyike hichi kitu.
Cha kwanza kabisa watu kama Diamond ni watu ambao tunawaangalia sana. So I think ameongea, lakini pia afanye kuhakikisha pia tunakuwa karibu, kwa sababu wao angesema sisi tungekuwa karibu, tulikuwa tuko karibu muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi tunawapenda kama mabrother zetu, lakini wao pia ni wakuonyesha kitu kwa wadogo zao na kusupport pia. Kwa mfano kwa mdogo wetu anaitwa Mavokali. Mavokali ana hit nchi za nje bro, kwenye ma Apple, ma iTunes, mawapi, lakini ukiona support tunaomba sisi wasanii wa Bongo ni ndogo sana, which is tungemsupport kwa ukubwa. Ile ingekuwa ni nyimbo kubwa yani sasa hivi Afrika. Kubwa sana. Lakini tunamsupport kidogo, lakini hao kwenye interview tunaongea kwamba tusapotiane. So tusapotiane kweli kwa maneno, tuongee kwenye interview, lakini pia kutoka moyoni tusapotiane, tuchukuane, tupelekane hapa na hapa. Hicho ndio kikubwa, lakini pia wasanii kuwa na umoja ina depend na sisi wenyewe pia. Tunaishi vipi, tunategemeana vipi? Sisi wasanii bongo mnanganye, wengi wetu ni wanafiki. Yaani wengi ukiona tunakaa hapa kwenye hizi kamera tunaongea unafiki, sisi ni wanafiki wengi kibao yani. Ila ukikaa pembeni hatufanyi kazi pamoja, hatusapotiani kwa ukubwa huu ambao watu wanauona. Ila mimi naomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu muziki unaendelea na sisi tupo pia. I think tutabadilika, tutaendelea kuwa pamoja pia kama sasa hivi tunaona tunaanza kuwa pamoja sisi na kina Dayo na kina nani. Tutabadilika, tutakuwa poa. Yeah.
Shukrani sana, Mungu aendelee kukuweka, lakini pia utusalimia anti yetu bwana.
Bwana lazima niwasalimie.
Huo unakuja naye. Tunataka tuongee naye anti yetu vile vile.
Anti kasafiri kidogo kikazi, sema peace and love.
Poa poa.
Bwana pamoja sana bro.